Haya, kwa wadada ambao mnakuja katika mradi huu wa Wadada Center kwa ajili ya kazi, naomba niseme kuna wadada ambao wana malezi mazuri, wana heshima, wana adabu, wanakwenda kufanya kazi kwa kufuata misingi ya taratibu zote zilizowekwa, na wao wenyewe wana intention kubwa kabisa, yani wana dhamira ya kujiendeleza, kutoa huduma nzuri na kujiendeleza na kujipatia kipato cha halali. Hao wapo nawapongeza sana. Lakini kuna wale wengine ambao wanakuja na nia ovu, wadokozi, wanatamaa na vitabia tabia za ovyo ovyo vya uswahili uswahili vya wizi wizi, udokozi udokozi. Of course na wenyewe kuna taratibu zipo tulizoziweka. Jamani, my friends, naomba tu niwatahadharishe, kama una nia ovu usije Wadada Center, kwa sababu mimi kila siku nimejipambanua, mimi siendi kuendekeza upumbavu wako. Unaenda nyumbani kwa mtu unafanya udokozi au unafanya vitu vya ovyo, nitakuanika hapa kwenye mtandao, ndugu zako, jamaa zako, majirani zako wakujue. Usije hapa kwa nia ya kutaka kutuharibia taasisi yetu. Tumejenga hii taasisi kwa jasho, kwa sacrifice ya miaka mingi. Wewe huwezi ukaja tu alafu ukataka kwenda kufanya vitu vyako vya kijinga jinga kwenye familia za watu, hatutakuacha. Kwa hiyo naomba nirudie tena, kama unajua hujanyooka usije Wadada Center, please don't come kama hujanyooka. Maana yake kama una tabia za udokozi, una tabia za ajabu ajabu, usije huku. Huku tunajaribu na tunajitahidi kufata taratibu, kufata maelekezo mazuri, ili tuweze kuleta tija kwenye familia za watu, ili tuweze kuleta tija kwenye familia. Kwa hiyo tusije tukalaumiana, tusije tukalaumiana. Na hapa anayekuja lazima apigwe picha, lazima aingie kwenye vipindi vyangu. Yaani mtu ambaye anakuja hapa kwa kujificha ficha, yenyewe ni saini inayoonyesha kwamba huyu hana nia nzuri. Huwezi ukaja hapa ukasema hutaki kupigwa picha au hutaki hiyo. Yaani katika sheria zetu lazima uingie kwenye vipindi, lazima upigwe picha ili nini? Tuweze kuzitumia utakapoenda kuharibu au utakapoenda kufanya mambo yako huko. Kwa hiyo ndio hivyo, mtaona wale ambao watakuwa wanafanya mambo yao ya ajabu ajabu. Kwa kweli mimi nitawaanika hapa, kwa sababu kama mnavyonisikiaga nasema sijawaumba, sijawazaa. Mimi nimetengeneza platform kwa watu ambao wana nia njema waweze kuitumia kujijenga. Sasa kama wewe nia yako ni mbaya, utaumbuka ndugu yangu, utaumbuka, bora usije. Ukija na nia za ajabu ajabu utaumbuka, na sijui kama kweli uko tayari kubandikwa kwenye social media humu eti ukiwa umeiba, sijui umedokoa, sijui umefanyaje. Vitu vyenyewe mnavyoiba havieleweki. Mtu anaiba mpaka chupi zilizotumika, ili iweje? Zinakusaidia nini? Unakusanya mashuka, unakusanya vitu vya hovyo hovyo. Na waajiri tunawaambia please, msiweke hela ndani jamani. Mtu huyu anakuja kwako kufanya kazi, ana shida, unaenda unamwekea mahela hapo, unawekaweka hela zako ovyo, unaweka vitu vyako vya thamani ovyo. Tunawashaurigi, unaweza ukamtia mtu majaribuni ambayo labda alikuwa hana nia ya kufanya hivyo, lakini ukamtia. Mimi siweki hela ovyo, siweki hela ovyo. Kuna vitu of course mpaka yani wewe dada wa kubeba TV ya ndani sijui avunje huyo, sasa hilo ni jambazi sugu. Lakini wengi huwa wanadokoa dokoa vitu ambavyo vinakuwa viko machoni kwao. Kwa hiyo mwajiri na wewe jilinde. Hata sisi mikataba yetu tunasema jilinde jamani, jilinde. Usiweke hapo hela ukamtia mtu temptation ya udokozi, sawa. Lakini dada pia anapokuwa anatoka kwenye familia ya mtu tunasema jamani, kagua begi lake. Haya, mtu anakutana na vinguo sijui vya watoto, kakusanya, kakusanya na mashuka, kakusanya hadi na chupi. Jamani, chupi tena zilizotoboka zishatumika huko, wewe tena umebeba, unapeleka wapi? Tuache hizi tabia. Ridhika na kile cha kwako kidogo. Mshahara wako wa 100,000, ridhika nao, utafika na wewe siku moja. Hizi tamaa za kutaka mafanikio haraka haraka, uende tu nyumbani kwa mtu na wewe ukusanye kusanye uondoke, hizo ndio zitakazowaumbua. Sasa mimi nimesema sitaki, sitaki kabisa. Nataka mtu anayekuja hapa awe tayari kuishi katika Uwezo wake. Mshahara wako huo utaupangia bajeti, unataka kununua vitu vyako, nunua kwa mshahara wako. Lakini kwenda kuiba vitu vya bosi sitaki. Kwenda kufanya vitu vya ajabu ajabu, Tutakuweka hapa na ndio hivyo. Tunakuwekaje? Tuna video zako, tuna picha zako, tutakubandika hapo tutakapopewa taarifa umefanya uhalifu, bosi wako aende polisi achukue RB, tunakuweka hapo, tunakubandika hapo. Hasara kwako, utakuwa huajiriwi, upokeleki popote, watu wanakuogopa. Wamekuona huko Wadada Center kwa Joyce Kiria, umefanya wizi, umefanya udokozi. Sasa kama unayataka hayo, haya, nimewatahadharisha, maana mna vitamaa vya ajabu ajabu, mna vitabia vya ajabu ajabu, nawafundisha kila siku, hamsikii. Nataka kuleta tamaa. Haya, tuone sasa. Wewe unakuja hapa kama malaika, unakuja hapa kama mwanakondoo, kumbe ndani ni fisi, ni nyoka. Unaenda kufanya vitu vyako huko, itakugharimu. Itakugharimu. Mimi I'm not taking anymore. Siendi, siendelei kuendekeza tena ujinga ujinga, upumbavu, no. Kwa hiyo ndio hivyo.
Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu Samia.